Hadithi inafuatia hapo mbele, an Abi Musa Abdullah bin Qais, kutoka kwa Abi Musa Abdullah bin Qais, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam baria, kwa maana alikuwa mbali au yuko mbali, baid minasalika, kutokana na watu wa sampuli tatu. Baria yani alikuwa yuko mbali, amejitenga. Min, kwa nani? Mina as-saliqa. As-saliqa ni huyu mtu mwenye kupayuka, kupiga makelele na kutoa sauti, huyo anaitwa as-saliqa. Anasema Ibn Uthaymeen, as-saliqa arrafi'atu sautaha bilwa'il inda almusiba, ni yule mtu ambaye mwenye kuinua sauti yake kwa kupiga mayowe wakati anapopata msiba. Wa pili, walhaliqa. Alhaliqa ni mwenye kunyoa nywele, allati tahlaq sha'raha inda almusiba, ni yule ambaye mwenye kunyoa nywele zake wakati wa msiba. Na watatu, washaqa. Ashaqa ni yule mwenye kuchana nguo, allati tashakku thawbaha inda almusiba, ni anachana chana nguo zake anapofikwa na msiba. Akasema Ibn Uthaymeen, wa khassa an-nisaa bidhalika, na hili la kuchana nguo hili mara nyingi linakuwa kwa wanawake, duna rijal. Wanaume wanakuwa wako poa kidogo, lakini wanawake wao wakifikwa na msiba mara nyingi ile kulia kwake na kuomboleza, mwisho anachana nguo. Hii inaitwa as-saliqa, ashaqa. An Abi Musa, kutoka kwa Abi Musa Abdullah bin Qais, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam baria, kwa maana yuko mbali, baria yuko baid. Baid yani mfano kama vile katika Kiswahili kuna hii mtu akwambia si twende tukaibe, si neno kwa nani posimo, yani mimi niko mbali dole gumba hili. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baria, yani yuko mbali kabisa. Minas-saliqa. As-saliqa ni yule ambaye alikuwa mwenye kupayuka, kupiga makelele wakati wa msiba, wanazungumza maneno pengine alikuwa sio kabisa. Mara nyingi utakuta watu labda mtu amefiwa na mtu tegemezi katika familia, kwa hiyo wanaanza kupiga kelele, tumeadhirika, tumekwisha, nani sasa atatuangalia sisi, tutapata tabu sisi. Alimwambia nani, mayowe yalikuwa makubwa makubwa makubwa. Hii inaitwa as-saliqa. Walhaliqa, ikawa mtu akaona kwamba ili ile huzuni yake idhihirike kwa watu kwamba ana huzuni, anakwenda saluni kwa kinyozi, bana ninyoe, ananyolewa para, para kabisa, na pengine inakuwa kama ni fashion. Watu wakienda msibani wanaangalia tu nani para, anajua wale ndo walofiwa. Kwa wale watu wote wananyoa para. Sasa Mtume anasema yuko mbali mno na watu wa sampuli hii, washaqa, na vile vile katika wale ambao walikuwa wenye kuchana nguo zao. Naam, almuhimu ni kwamba anasema Sheikh Uthaymeen, anna tasakhata min almasaib bilqalbi au lisani au aljawarih min kaba'iri dhunub lianna nabiy sallam tabarra'a man fa'iluhu. Anasema suala la mtu kunyoa nywele wakati wa msiba au kuchana nguo zake au kupiga mjikelele na kujigaragaza chini maneno chungu nzima, Sheikh Uthaymeen anasema hii ni katika kabairi dhunub, ni madhambi makubwa. Liesh, kwa nini? Kwa sababu mpaka Mtume ajitenge awe mali tabarraa, ujue kwamba hilo ni dhambi kubwa, sio jambo dogo hilo. Hii ni faida ambayo anayotupa Sheikh Uthaymeen, na vile vile anasema hapa inatakikana sabr, ujubu sabr ala almasaib, yani watu kuwa na ile hali ya subira wanapofikwa na misiba. Na faida nyingine anasema ni dhufu nisa, Ni udhaifu wa wanawake, wa qillatu tahammuluhunna, na ule unasema udogo wa kuhimili mambo. Wanawake wanakuwa ni madhaifu mno na wanakuwa na ile hali, yani ile tuseme ile resistance, wanakuwa ni ndogo sana, na ndio maana utaona mara nyingi pakotokea msiba basi wataambizana watu kama kawaida tu, fulani bwana shatutoka, bwana shatutoka, sasa mama Ali tutamwambiaje sasa? Wanaanza sasa tushauriane, tumwambie yuko taabani sana. Basi almuhimu mwanamke sasa anajulikana kwamba yeye ana udhaifu mno katika kupokea habari za msiba, anatafutiwa mzunguko, njia zunguko we katika hali kama hiyo. Hii ni moja katika fawaidi ambazo alizotuelezea Sheikh Uthaymeen. Naam, hadithi inafuata hapo mbele, an Aisha radhiallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhiallahu anha amesema, lamma ishtaka an-nabii sallallahu alaihi wasallam, pindi mtume sallallahu alaihi wasallam alipougua, lamma ishtaka au lamma maridha, alipoumwa, alipougua mtume sallallahu alaihi wasallam, dhakara ba'dhu nisaihi, dhakara, wakakumbuka baadhi ya wakeze mtume sallallahu alaihi wasallam, dhakara, wakakumbuka baadhi nisaihi, baadhi ya wakeze mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakakumbuka nini? Wakakumbuka kanisatan, wakalikumbuka kanisa, raainaha, waliloliona kanisa hilo, biardhi alhabasha, katika ardhi ya Uhabeshi. Kama inakumbukwa katika sira ni kwamba hijra zilikuwa mbili, kuna hijra ya kwanza na kuna hijra ya pili. Hijra ya kwanza ni kwamba masahaba walihajir wakaenda Ethiopia, Uhabeshini kwa mfalme Najash. Ama hijra ya pili ambayo ndio kubwa, wakahama kutoka Maka wakaenda Madina. Sasa ule msafara ambao uliokuweko wa mwanzo walipokwenda Uhabeshini, ndipo wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wamo katika msafara huo. Sasa ikawa wanakumbuka walioyaona kule Uhabeshini. Anasema lamma ishtaka an-nabii sallallahu alaihi wasallam, pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoumwa. Na kuumwa huko anasema Ibn Uthaymeen ni maradhun, wa kana dhalika maradhuhu alladhi mata fihi, ni yale maradhi ambayo yalompelekea kifo chake. Yani alipoumwa maradhi haya ikawa Mtume salam hakuja juu. Akasema waqad ibtadaa bihi almarad, maradhi yalimuanza bwana Mtume salam min awwali Rabiul Awwal, katika mwanzo mwanzo kabisa wa mwezi wa mfunguo sita, sanatan ihda asharata min alhijra, mwaka wa 11 hijiria. Kwa hiyo hapa vile vile ndugu zangu Waislamu, sira inabainisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa katika mwezi huu wa mfunguo sita, sababu alianza kuumwa siku za mwanzo mwanzo mfunguo sita kama alivyoeleza Sheikh Uthaymeen. Haya, watu wa mfungo sita, watu wa Maulidi washerehekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Rabiul Awwal, lakini Rabiul Awwal hiyo hiyo ndio Mtume amekufa. Sasa sijui wanajigawaje hapa, ndio mimi nashangaa kwamba furaha ya kuzaliwa halafu kuna huzuni ya kufiwa, sijui wanajigawaje. Lakini kwa sababu wengi watu wapenda mtei, basi wanajifanya huku kama kufa hawakukuona huku, ili wapige nini ubwabwa tu. Falamma ishtaka an-nabii sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume salam pindi alipougua, dhakara ba'dhu nisaihi, wakakumbuka baadhi ya wakeze, kanisatan, kanisa, raainaha, waliloliona fi biardhi alhabash, katika ardhi ya Uhabeshi walipokuwa wamekwenda katika ile hijra ya kwanza. Yuqalu laha, kanisa hilo linaitwa Maria. Yuqalu laha, kanisa hilo linaitwa Maria, yani kwa maana kanisa la Mariam au Mary.
Ndio maana ukawa Wakristo mambo yao mengi kabisa kabisa wananasibisha na Maria, Mary, shule St Mary, si kanisa St Mary, si nini nini St Mary. Sasa hili kanisa lilikuwa yuqalu laha, laitwa Maria. Wakanat Ummu Salama wa Ummu Habiba, walikuwa hawa Ummu Salama na Ummu Habiba wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atata ardh al-Habasha, atata kwa maana walikwenda ardhi ya Uhabishi. Wakanat Ummu Salama, na alikuwa Ummu Salama wa Ummu Habiba atata, hawa ndio waliokwenda ardhi ya Uhabeshini. Kwa hivyo ilipotajwa dhakara baadhi nisaihi, wakakumbuka baadhi ya wakeze Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nani? Alikuwa ni Ummu Salama na Ummu Habiba. Anasema rawi anazungumzia ya kwamba fadhakarata, wakaelezea sasa, fadhakarata, wakawa wanaelezea min husniha, uzuri wake kanisa hilo. Wadhakarata, wakawa wanasimulia min husniha, uzuri wa kanisa hilo. Watasawira fiha, na picha ambazo zilikuwemo katika kanisa hilo. Min husniha, uzuri wa kanisa hilo. Na hii ni moja katika jambo ambalo ukiliona basi makanisa ndio yana asili ya uzuri na kupambwa, na ndio maana riwaya ikakija fadhakarata, wakawa wanasimulia min husniha, kanisa zuri hilo. Sasa iweje leo iwe pasimuliwa msikiti mzuri? Bwana, msikiti mzuri huo, aya, sijui yani kwa hapa mimi sijauona kwa Tanzania hii. Hii ni masala ya kanisa kusifiwa uzuri na sio msikiti. Na watasawira fiha, wakawa wanaelezea juu ya picha. Kwa suala la mapicha ni makanisani, masanamu na vitu kama hivyo, na sio msikitini. Katika baadhi ya misikiti utakuta mbele huku kuna picha za Buraka. Bwana Mtume alipokwenda katika safari yake Isra na Miraji, apanda Buraki, basi yaoneshwa picha la Buraki, ana sura nzuri. Haya, wengine sasa waweka mapicha, waambiwa kwamba jamani, mara hii tutafadhili sisi maulidi. Maulidi watu mara hii itakuwa tonge nyama na juice, lakini picha ya Imam Khomeini mtaweka pale na nyingine pale na nyingine pale. Unaingia katika msikiti kuna mapicha ya Imam Khomeini. Haya ni mambo ya Kikristo. Makanisa ndo kunakuwa kuna mapicha, lakini katika misikiti hakuna asili ya kuwa na mapicha. Na ndio maana hawa wakawa wanaelezea fadhakarata, wakawa wanasimulia wenyewe mzuri, na kulikuwa kuna picha hivi na hivi. Farafaa ra'sahu sallallahu alaihi wasallam, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua kichwa chake. Farafaa, akainua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kichwa chake. Waqal, na akasema, ulaika, hao, idha mata fihim, anapokufa katika wao, arrajulu salih, mtu mwema. Ulaika, hao, idha mata fihim, anapokufa katika wao, rajulu salih, mtu mwema, wanafanya nini? Banau, basi hujenga, ala qabrihi, katika kaburi lake, masjidan, msikiti. Banau, hujenga, ala qabri, katika kaburi la yule mtu mwema yule, wanajenga masjidan, msikiti. Thumma, kisha, sawaru fihi, ni kwamba hutengeneza picha sasa katika kaburi hilo. Sawaru fihi, kwa maana ndio hilo sanamu sasa, wanalitengeneza sanamu hilo, fi tilka suwara, yani picha hizo za huyo mtu aliyokufa mwema. Tilka suwara, picha za hao watu wema waliokufa wanazitilka suwara.
Thumma, kisha sawaru wana taswiri, kwa maana ima wanachonga au wanachora, fihi, katika hilo kaburi hilo wanachonga au wanachora tilka suwara, hizo picha za hao maiti watu wema. Akamalizia Bwana Mtume akasema, ulaika, hao shirarul khalqi, ni viumbe waovu, inda Allah, mbele ya Allah. Ulaika, hao mlowazungumzia huko Uhabeshini mloyaona, ni shirarul khalq, ni viumbe waovu. Shirarul khalqi ni viumbe waovu, inda Allahi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Aisha radhiallahu anha qalat, kutoka kwa Bibi Aisha amesema, lamma ishtaka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipougua, dhakara ba'dhu nisaihi, wakaeleza au wakakumbuka baadhi ya wake zake. Sheikh Uthaymeen anasema hili suala la kukumbuka hili au kutaja, anasema katika miongoni mwa faida, anasema jawazu atahadduth inda almaridhi wa ma hu bisharti an la yudhkarhu, inajuzu kuzungumza mbele ya mgonjwa, jawaz, lakini tu msimdisturb, ikawa mazungumzo yenu sasa yanamfanya anakosa ile kupata ile resting na nini na nini. Kwa hivyo almuhimu, Sheikh Uthaymeen katika kipengele hiki anasema inajuzu mgonjwa anaumwa, nyie mkaa mnapiga story, mnaelezeana kuna hichi kuna hichi kuna hichi kuna hichi, sio katika ile hali ambayo pengine labda mgonjwa yupo ikawa sasa na nyie tena mmenyamaza kimya mnatazamana tu, mnaweza mkazungumza. Hii ni katika faida ambayo aliyoelezea Sheikh Uthaymeen. Anasema kanisatan raaitaha, waliloliona bi ardhi al-Habashi, katika ardhi ya Ethiopia huko, yuqalu laha, kanisa hilo linaitwa Maria. Wa kanat Ummu Salama wa Ummu Habiba, alikuwa Ummu Salama na Ummu Habiba, atata ardh al-Habash, walikwenda katika ardhi ya Uhabeshi. Fadhakarata, wakawa wanaelezea min husniha, uzuri wake kanisa hilo, watasawiraha fiha, na picha ambazo zimo ndani ya kanisa hilo. Farafaa rasahu sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akainua kichwa chake. Sheikh Uthaymeen katika miongoni mwa faida anaeleza ni kwamba hapa kuna hii hali iliyokuwa Mtume sallam ni mgonjwa, lakini aliposikia mambo ya kanisa akasikia wanataja uzuri, wanataja picha ama sanamu, pale pale akainua kichwa chake. Kwa hiyo Ibn Uthaymeen anasema kuna wajibu, anasema wujubu almubadirat bibayani hukmu almunkar, ni kwamba ni wajibu wa kubainisha ubaya wa uovu, yani ule hukumu ya uovu. Wa in kana mawdhi ijabu minan nas, hata kama itakuwa jambo hilo linapendezesha watu. Bimaana ya kwamba Mtume sallallahu salam yuko kitandani aumwa, lakini aliposikia munkar pale pale aliinua kichwa. Kwa hivyo inaoneka kwamba munkar unakatazwa on the spot, hausubiriwi kwamba hawa wache wazungumze alafu kesho nitakuja kuwafahamisha habari hizi. Pale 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 pale. Na Mtume hakujali kwamba ugonjwa wake labda utazidi. Almuhimu, ikiwa mgonjwa hali hiyo, je, ikiwa mzima? Ina maana mzima itakuwa mimbabi aula. Ikitokea kuna munkar, ni mtu kuubainisha pale pale. Na ndio maana ikawa farafaa rasahu, akainua kichwa chake na akasema, ulaika hao, idha mata fihim rajulu salih, akifa katika wao mtu mwema, banau ala kabrihi masjidan. Kusema Sheikh Uthaymeen katika faida ya hadithi hii inaonyesha kwamba ni tahrim bina almasajid ala alqubur, haram wa kujenga makaburi au kujenga msikiti juu ya makaburi.
Wa annahu min fi'li shirari khalqi llahi ta'ala, na kwamba jambo hilo la kujenga misikiti katika maji ya makaburi ni jambo ambalo linafanywa na watu waovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hili suala la makaburi, walillahi alhamdu, na misikiti tumeshalieleza hapa muda mrefu na mashekhe wamelieleza jambo hili, alhamdu limeeleweka. Msikiti wenye kaburi haufai kuswali ndani yake, na sababu ziko nyingi, miongoni mwayo ni hiyo, ni kwamba unakwenda kusali katika msikiti ambao ni wa watu waliokuwa waovu mbele ya Allah. Wale waliojenga wale ni watu waovu kama wale ambao waliokuwa kanisa ikawa ndani yake wakatia nini, wakatia masanamu na pamoja na mapicha huko. Naam. Farafa'a rasahu sallallahu alaihi wasallam waqal, akainua kichwa chake Mtume sallam akasema, ulaika hao, idha mata fihim rajulu salih, akifa miongoni mwao mtu mwema. Na wanasema ahlul ilm kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea habari hizi alikuwa anataka kuonyesha kuna kitu kinaitwa saddu dharia. Saddu dharia ni kama vile msemo unaosema kinga ni bora kuliko tiba. Angalia jinsi gani ikawa wamekwenda mpaka wakaabudia watu masanamu. Kumbe mwanzo wao chanzo ilikuwa mtu mwema akifa, basi hawampeleki makaburini, wanamuingiza katika nyumba ya ibada, au wanajenga, wanamzika au wanajenga juu yake nini, msikiti. Kwa hivyo lile kaburi linakuwa limo ndani ya msikiti. Kwa hivyo inaanza kwamba huyu ni mtu mwema, ni mtu mwema, ni mtu mwema. Generation zinakuja katika hali ya uoni tofauti katika masala haya. Bwana, kaburi la nani? Ah, ile kaburi la Sharif fulani bwana. La. Kwa hivyo inakwenda mpaka wengine sasa una matatizo eh? Ah, basi. Inakwenda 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 inakwenda. Sasa Bwana Mtume hii alikuwa ndo anaiziwia watu wasijenge misikiti katika mji wa makaburi. Na jambo hili walillahi alhamdu, kama alivyosema watu wengi wameshalielewa. Kisha Ibn Uthaymeen rahimahullah akatupa faida nyingine, anasema jawaz, inajuzu tahadduthul insan, yani mtu kusimulia bima shahidahu min alajaib, katika yale ambayo aliyoyaona miongoni mwa mambo ambayo ya ajabu au mambo ya kupendezesha ya kufurahisha, wa in kana haraman, hata kama itakuwa ni jambo hilo la haramu, ila isipokuwa an yakuna fi dhalika, isije ikawa hilo la haramu nikawa jambo ambalo ighra'u bil haram, yani likawa limekuja wasimulia, as a result ikabadilika ikawa sasa ni wavutika watu, washawishika watu na lile jambo la haramu. Ikiwa ni hivyo, anasema kwa hiyo mtu anapoona mambo ya bid'a, labda amekwenda sehemu kaona mambo ya bid'a, basi anaweza kusema nimekwenda sehemu fulani, nimeona watu bwana wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Ni kwamba jambo ambalo la uzushi, lakini unalisimulia kama lilivyo. Lakini ikiwa itakuwa ukisimulia watu na wale watu pengine wakapendezewa, wasema da, wanafanyaje huko maulidi yao, huko maulidi yao bwana, wanacheza yule maulidi ya homo yale, kama mnamjua yale. Basi na sehemu mwaka huu tufanye. Sasa basi bora usisimulie. Tutawafanya watu wavutike na ule uharamu na ubida. Lakini ikiwa tu mujarrad kusimulia, mbona huyu Ummu Habiba na Ummu Salama walisimulia mambo walioyaona katika ardhi ya Uhabeshi, mambo ambayo kama ilivyokuja katika riwaya. Naam.
Kwa sababu ya muda hatutaweza tena, huku hadithi ya mbele kidogo ni refu. Naam, an Abi Hurairah radhiallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala asri'u bil janazati fa innaha in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayhi wa in taku siwa dhalik fa sharrun tad'unahu an riqabikum. Akhrajahu Bukhari wa Muslim. An Samurah bin Jundub qala sallaitu wara'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala imra'atin matat fi nifasiha faqama fi wasatiha. Akhrajahu Bukhari wa Muslim. An Abi Musa Abdullah bin Qais anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bari'a min as-saliqa wal-haliqa wash-shaqqa. Akhrajahu Bukhari wa Muslim. An Aisha radhiallahu anha qalat lamma ishtaka an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhakara ba'du nisa'ihi kanisatan ra'aynaha bi ardi al-Habash yuqalu laha Mariya wa kanat Ummu Salama wa Ummu Habiba atata arda al-Habasha fadhakarata min husniha watasawiraha fiha watasawira fiha فرفع رأسه صلى الله عليه وسلم وقال أولئك إذا مات فيهم رجل الصالح بنوا على قبره مسجدا ثم صوروا fihi tilka الصور أولئك شرار الخلق عند الله. أخرجه البخاري ولفظ له المسلم. Tutasimamia hapa katika hadithi hii hadi juma lijalo inshallah tutaendelea na hadithi nyingine. Naam, kama muda uliobakia, kama kuna swala lolote pale tafadhali. Naam, naanza na upande wangu wa kulia kama kuna swala. Naam. Naam. Kwa ufupi ni labda tuitoe tafsiri ya haraka iweze kufahamika, isiwe ni mwendo wa ile kidogo kidogo, khatwatan khatwatan. Kwa ina maana ukitoka katika mwendo huo wa khatwatan khatwatan, tayari unaingia katika huo mwendo ambao ulokusudiwa na hadithi isra'u bil janaza. Lakini vile vile kuna tahdidi, yani ile haraka haraka yenyewe isifike katika hali ambayo ile tusema arramlu, kwa Kiingereza wanasema una kutrot. Kama mfano vile labda wachezaji mpira kabla hajaingia uwanjani, utakutia wanatokea, na isiyo ile mwendo ambao sasa mnatoka, lakini mnakwenda mwendo ambao unaonekana kwamba hawa wanakwenda haraka haraka, lakini sio hiyo unasema wewe labda mchaka mchaka. Vile vile mchaka mchaka ni kukimbia, ile mchaka mchaka chinja maka mchaka chinja, Mwalimu Nyerere kasema. Isiyo hiyo mchaka mchaka hali hiyo. Naam, swala jingine. Naam, katikati yangu kushoto. Naam, Sheikh. Jambo lolote ambalo halikuwekwa wakati wa Mtume na maswahaba, tafsiri yake ni bid'a, kama tulivyoona hadithi ya Anas bin Malik, lilipoletwa jeneza la mwanamke akaambiwa, ya Aba Hamza, hili jeneza la mwanamke. Ala. Sasa ina maana hakukuwa na kufungwa nini kanga. Sasa hizi kanga zimekuja huku tena baadaye huku kwetu, basi fungeni kanga. Likifungwa kanga kila mtu anajua. Mambo mengi ambayo yaliokuja katika jeneza mengi sana. Ndio maana hata Albani rahimahullah alipotunga hichi kitabu chake Ahkamul Janaiz akamalizia wa bidauha, na bidaa zake. Kwa nini? Kwa sababu bidaa za jeneza ziko nyingi kabisa kabisa. Kwa hiyo kama hapo vile vile tuone kitu kimoja katika hii hadithi ya Anas. Mwanamke kaletwa pale jeneza lile akasalia. Lakini tujiulize, lile lilikuwa jeneza kwa maana ya sariri au jeneza kwa maana ya kijibanda kile, yani si wanahitaji lugha ya nyingine inatengenezwa ile tusi, sijui ndo nini, lugha ya nyumbani wasema tusi.
Yani ile nini bodi lenyewe lile, alafu inaingizwa ndani. Kwa kuonekana kwamba hakukuwa na hiyo. Sasa inatokea wapi? Ndio hizo bidaa ambazo zinazokuja nyingi wakati wa vile vile. Kama ulihudhuria darasa iliyopita nyuma, tuliona katika bidaa za mazishi kwamba mwanamke na mwanamme sanda ni hizi tatu tu basi, tatu tu. Lakini mwanamke anakuwa na ngapi? Kuna dera, kuna ushungi na kuna nini na nini. Siwezi kuthibiti. Wakati Mtume swalla salam alipokufa binti yake Zainab, akawa ameagiza namna gani ya kuvalishwa sanda, akatoa mpaka kile hikwa kikoi chake akawatupia. Sasa kama ingelikuwa mwanamke nguo tano, basi Mtume ndo angeagiza mfunikeni nguo tano huyo na dera na ushungi. Sasa hizi bidaa za jeneza ziko nyingi nyingi sana kabisa kabisa. Allahu alam, Allah ndiye mjuzi zaidi inshallah. Akul anam, kesho tutaendelea na kitabul ilm. Aqulu hadha astaghfirullah li wa lakum inshallah.